Nyamira, where is you coming from tonight? Where are you coming from tonight, Alfayo? Over to you.
Thank you very much, friend Inimuli. With me here, I am in Kisii town, whereby I have various residents ready to give their sentiments on how prepared they are to the 2027 general election. Remember that it is exactly now 1 year to the general election, and they'll be giving us their sentiments on how prepared are they and what are they expecting and what are some of the questions that they have to different entities, the NCIC, IEBC, security stakeholders, and even the activists. With me here, I'm going to have the first residents of Kisii County. Maybe you tell us what are your views and what are you going to look before you go to vote in 2027?
Okay, my name is Cliff Maranga. I'm a resident of Kisii County. There is a lot that we are going to expect from our leaders, but the most important is that if you do not have a track record of using our resources well and doing development that is tangible, you can be sure that you are not going to go back to that seat or we will not be able to elect you. There are several entities that are going to be in charge of this election, and we want each and every entity to do their mandate. Like now, if I ask NCIC, they have not shown any faith at all on if they know what they are supposed to do. We have seen leaders talk carelessly, speak things that do not really bring Kenyans together, and the NCIC is not doing anything at all, especially when the leaders that are speaking this kind of things are from the government.
Very much. Maybe you get another Kenyan. What are you going to look at before you vote 2027?
Kwa majina ni Nyakuni Mukisi. Mimi ninapoelekea uchaguzi unaokuja mwaka 2027, sitaangalia sana ahadi za viongozi wanaokuja kutuambia, kwa sababu tumepata ahadi mara mingi na hazijatimizwa. Sasa mwenye atakuja na sera na aseme, kwa sababu kwa wenye wamepita tayari hawajatimiza, tutaangalia, mimi mwenyewe nitaangalia kulingana vile utajieleza kwangu, nione kama kweli unafaa. Alafu ili uchaguzi kuwe kwa huru na haki, mimi nataka kuuliza vile vyombo vinasimamia kutoka IEBC na NIC, Human Rights. Kwanza niulize kwa Human Rights. Ni kama round hii wametulia sana. Siku hizi ni kama wamemezwa na side moja, kwa sababu sijaona round hii wakitetea sana. Swali langu ni je, wanaegemea upande fulani ama ni kazi imekuwa ngumu? Tumeona uchaguzi mdogo imefanyika Kenya hii na tumeona watu wengi wakilalamika kwa sababu ya magoons. Saa nyingine unaona afisa wa askari wako na unapata watu wanatupa mawe na bado hawafanyi lolote. Tutahakikisha kwamba kutakuwa na usalama wakati tutakuwa tunaingia general election ya 2027, tujue kwamba ukweli uchaguzi unapokuja tutakuwa na uhuru wa kutokea na kwenda kupiga kura bila kutishwa mahali popote. Hiyo ndio swali langu.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kumpata mzee atueleze wewe una yapi?
Kwa majina naitwa Bernard Obai wa mkaaji wa Kisii. Kwa uchaguzi ambao unakuja, mimi nimejiandaa vilivyo. Hata nilienda nikaangalia ID yangu nikapata bado niko kwa list kwa Wakenya ambao watakao piga kura. Sasa ningependa kuuliza IEBC kwamba watatuhakikishia aje kwamba kura zenye tutapiga zitalindwa na matokeo ambao Wakenya watatoa yatapeperushwa moja kwa moja na yatakuwa kwa uhuru na haki. Kitu kingine, mambo na security, watatuhakikishia aje kwamba hayo matokeo yakitoka yatalindwa vizuri, ndio mwenye atashinda apewe haki yake. Wakenya tusonge mbele bila kurudi nyuma. Asante sana.
Naam, asante sana. Pengine ukisonga mbele tueleze wewe ukitazama runinga utakuwa unaangalia nini kabla uchaguzi mwaka 2027?
Kwa majina naitwa Wilfred Umwenga Mjira, mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Mimi naomba hivi kwa watu wa IEBC wahakikishe huu uchaguzi unayokuja uwe wa amani na uhuru na haki, ndio wananchi wapeperushiwe matangazo kwa njia ile ambayo inafaa, mwananchi aridhike kwa kura anaipiga, anaiona moja kwa moja kwa runinga, awe na free hiyo kura amepiga imefanya nini, imetokea kwa ile njia ambayo inastahili kupigwa.
Hii uchaguzi yenye inakuja 2027, kitu ya kwanza vile nimeona serikali kama hamuwezi kutuchunga saa hii, hatuwezi kuamini kwa uchaguzi mtaweza kutuchungia kura zetu.
Ndio maana tumesimama na msimamo moja ya kusema ya kwamba tutachunga kura, maana hatuna watu wa kuchunga kama serikali tunaiogopa. Hiyo ndio kitu ningependa kuambia serikali ya kwamba tumeiogopa, maana hata ukiangalia maguni vile wanaumiza watu, hakuna serikali inachukua hatua yoyote.
Naam, asante sana Fred Indimuli, kama umeweza kusikiza ndizo kauli za wakazi kutoka eneo la Gusii. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Fred Indimuli. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Asante sana Alfayo Kombo kutoka Kisii.